I hope uko poa. Leo ni siku nyingine tena, karibu kwenye mahojiano yangu na Saleh Ali Jembe, tupige na story, atueleze kile ambacho amekiona. Historia imeandikwa. Tuliambiwa 74 timu ilicheza nusu finali, si robo finali. Hatimaye 2023 tumeshuhudia Young Africans ikiqualify kucheza hatua ya nusu finali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Tuko na Saleh Jembe, lakini pia story nyingine kubwa ni historia kujirudia. Mechi Tanzania na Uganda tulikuwa giza kwa muda fulani, na jana pia tumekuwa giza kwa kipindi kwa muda fulani. Rungu limepita, tuko na Saleh. Asalamu alaykum.
Salaam, mambo vipi?
Kwema?
Kwema ndugu yangu.
Wakati 74 Young Africans wana qualify kwa historia tunavyosikia.
Young Africans.
Kuingia kwenye robo finali, sio kucheza nusu finali.
Ilikuwa Simba.
Ilikuwa Simba.
74 Simba wamequalify kucheza nusu finali ya klabu bingwa ambao sasa ni Champions League. Alafu 93 Simba amecheza fainali ya kombe la CAF ambao baada ya kujumlisha kombe la CAF na washindi imekuwa kombe la shirikisho. Kwa hiyo timu nyingine ya Tanzania imeingia kwenye record ya kucheza hatua ya nusu fainali ni Yanga. Kwa maana sasa hivi ukisema timu ambazo zimefikia nusu fainali sasa hivi inakuwa ni timu mbili. Simba walifikia nusu fainali Champions League, wamefikia nusu fainali kombe la CAF ambao tuseme kombe la shirikisho, na sasa hivi tuna Yanga imefikia nusu fainali ya kombe la shirikisho ambao sisi tunalithamini hili kombe na kuliona ni kombe kubwa. Tunaiombea Yanga ifike fainali na ikiwezekana kuchukua ubingwa.
Namna ambavyo walivyocheza Rivers United, watu wakaona kumbe aliyomo yamo, imekuwaje nyumbani wameruhusu goli mbili vile? Watu walitegemea kwamba Rivers huenda wangefungwa hata tatu na kuendelea.
Mimi nafikiri sio Rivers kwamba walicheza vizuri sana. Rivers walicheza, unajua Rivers ni timu ambayo unaiona kwenye kwamba kufanya build up ya kwenda kupata kitu ni timu nzuri sana. Lakini ni timu nafikiri ambayo si nzuri kwenye finishing. Yanga pia na wenyewe jana walicheza kama Rivers, na mimi nilikuwa nafikiri Rivers waliweza kuwabana Yanga wakawaingiza kwenye mfumo wao wao. Kwa sababu ukiwaangalia Yanga walivyokuwa wakicheza jana, cha kwanza kabisa mimi nilikiona Yanga walitaka kutoruhusu bao, ambao mimi nilikuwa nafikiri ni jambo zuri zaidi, kwa sababu kuna kitu kimoja Yanga jana hawajacheza mpira wa kuwafurahisha sana watu, lakini wamecheza mpira ambao una hesabu ya kuwafanya wao wafuzu au wasonge mbele, kwa sababu kama utafurahisha watu alafu wewe ukafungwa alafu kajiweka kwenye wakati mgumu, kwa sababu unajua jana kama Rivers wangepata bao kipindi cha kwanza, Yanga wangekuwa kwenye pressure kubwa sana. Kwa hiyo Yanga nafikiri walikuwa kwenye ile hesabu ya Champions League au Confederation Cup, unapocheza unapoingia kwenye knockout stage, hesabu inakuwa ni game mbili, sio game moja. Kwa hiyo ilikuwa wanailinda au wanayalinda mafanikio ya mechi ya kwanza ya ugenini. Hiyo pia iliwafanya pia Yanga wakaonekana kama hawajacheza vizuri. Mimi kwangu naona ni sawa, kwa sababu aim namba moja ilikuwa ni Yanga kusonga mbele na sio lazima kushinda mchezo wa uwanja wa Mkapa. Ingewezekana Yanga wakawa wamepoteza kabisa kwa bao moja, lakini as long as wamefuzu, mimi nafikiri ni jambo zuri tu kabisa. Kwa hiyo tuwapongeze Yanga kwamba wamefanya kazi kubwa, na unaona kwa muda mrefu wao walikuwa hawajafanikiwa kufika kwenye hatua ya mtoano. Wamefika mtoano, wamevuka, wameingia nusu fainali ambayo ni jambo zuri sana, na naona kama watashikilia maanake wanaweza kaenda mbali zaidi. Wanakutana na timu ambayo haipaswi kuibeza hata kidogo. Marumo kwao inaonekana imeshapoteza dira, na wao wamewekeza nguvu zao nyingi kuhakikisha wanafuzu kucheza au fainali au kuchukua ubingwa. Kuitoa tu Pyramids ya Egypt sio jambo dogo. Kwa maana yake ndivyo ilivyo kwenye hii michuano. Kadiri unavyosonga mbele ndio unakutana na watu wagumu zaidi, kwa sababu na wao ili wafuzu lazima wawe bora. Kwa hiyo leo Yanga unapozungumzia Confederation maana yake ni timu bora nne za michuano hii ya Confederation ambayo imebaki, na ukijumlisha na zile timu nne za Champions League maana yake unamaanisha timu nane bora za Afrika, nne za Champions League na nne za Confederation Cup ambazo zimebaki. Kwa hiyo ni timu ambayo unaweza ukasema inatuheshimisha Watanzania.
Umekuwa ukipiga kelele sana kuhusiana na wachezaji wetu wa nyumbani kufanya vizuri kwenye vilabu vyetu. Historia jana imeandikwa, Yanga wanaingia kwenye hatua nusu finali, kikosi chao kikisheheni wachezaji saba wazawa ndio ambao wameenda kumaliza mchezo na kuingiza Yanga nusu finali. Furaha iliyoje kwako?
Nafikiri naona kama na kidogo kidogo kama naanza kueleweka. Unajua wakati mwingine ni vigumu kuwaelewesha watu ambao ni wagumu kuelewa, lakini mimi naamini ukisema tena na tena inaeleweka. Unajua, hebu angalia list jana ya USM Alger. Unaona mchezaji mmoja tu ndio sio Algeria. Ukiangalia ya Rabat mchezaji mmoja tu sio Morocco. Kwa hiyo wenyewe unakwenda vile hata nafikiri na Marumo pia wana mchezaji mmoja tu nafikiri sio South Africa au wawili. Kwa hiyo kila wenzetu unaona wakipanga list unaona asilimia 80 hadi 85 ni wachezaji wa nchi yao wao. Na mimi nilikuwa natamani siku moja tuone hivyo timu zetu zifikie mafanikio haya, lakini asilimia kubwa ya wachezaji wanaotuvusha wawe wachezaji wazawa. Maana yake nini? Tunatengeneza ubora zaidi nyumbani na tunatengeneza uimara zaidi kwa maana ya vipaji vya vijana wetu. Kwa hiyo kwa Yanga jana kufanya vile, mimi naamini kabisa ni jambo zuri na jambo ambalo tunapaswa kujivunia. Nilikuwa na hesabu Simba kwenye mechi ya nusu finali wao na ya robo finali na nani na mabingwa watetezi, hapana, hawa Wydad wao walikuwa na wachezaji sita. Ilikuwa imezidi, naweza kusema 60%, lakini mimi nilikuwa natamani kuona inafika 80 ambayo itakuwa ni bora zaidi kwetu.
Young Africans kwa hapa walipofika haikuwa plani yao. Plani yao ilikuwa ni kucheza robo final, kucheza makundi ya kombe la klabu bingwa, lakini wamedondokea huku. Namna ambavyo unavyoitizama Yanga, bado unaipa nafasi kubwa ya kucheza fainali ama kutoa taji lenyewe?
Unajua Yanga msimu huu imekuwa timu ambayo inashinda ugenini. Na ukiangalia kwa nini Yanga wametoka kwenye hatua ya makundi, kwa sababu pia wana mechi ambazo wameshinda ugenini. Kwa nini Yanga wameongoza makundi? Kwa sababu kuna pointi sita, kuna pointi zile za Mazembe wamechukua ugenini, si ndio? Ehe, kwa hiyo unaona taratibu, unajua zile za Mazembe zilikuwa za mwisho zikaonekana kama haiwezekani. Walivyozichukua zile zikawahakikishia kuongoza kundi, si ndio? Ukapata hiyo idadi unayoisema. Kwa hiyo Yanga ni timu ambayo kushinda ugenini sasa hivi sio jambo linaloshindikana, ni jambo linalowezekana. Mimi bado naiona Yanga ina nafasi, lakini kama watakwenda na mwendo wanaokwenda nao na wakauongezea ubora. Kwa nini? Unapokuwa kwenye makundi, ukitoka kwenye makundi unatakiwa kubadilisha mentality. Utengeneze kwamba sasa sisi tumetoka kwenye hatua ya point tunakwenda kwenye hatua ya mtoano. Yanga wamebadilisha hiyo, wameweza kwenye robo finali, wameingia nusu finali. Nusu finali kwa ugumu au kwa ubora haiwezi kufanana na robo finali. Lazima kuna ugumu unaongezeka. Hii pia inatakiwa ingie kwenye vichwa vya wachezaji wa Yanga kwamba sasa tulipoingia hapa, hii sio ni mtoano na yenyewe, lakini sio robo finali. Kama unakutana na Marumo ambayo imewatoa Pyramids, hakuna kitu ambacho utasema utafananisha na timu ambayo ilicheza nayo kwenye robo finali. Kwa hiyo Yanga wakibadilisha hiyo, wakaendeleza ubora wao na kaendelea kupambana, mimi ninaamini kabisa Yanga tunaweza tukawaona finali wakafikia rekodi hiyo ya Simba ya kucheza finali, lakini kama watapambana wakacheza vizuri wakaweza kufanikiwa, kwa sababu ukiangalia kama wanamvuka Marumo, maana yake wanakwenda kupambana na Usmalja au ASEC kati ya hao wawili. Sidhani kama ASEC itakuwa timu ambayo itaifanya Yanga ichanganyikiwe. Sidhani Usmalja itaifanya Yanga ichanganyikiwe, na hasa kama itakuwa imejipanga, lakini dharau isiwepo. Kama watatanguliza dharau, basi maana yake itakuwa ni katika wakati mgumu sana.
Simba Sports Club ndoto zao zinakuwa zinaishiaga kwenye robo finali. Wamerudi wamesema wamepambana kiume, lakini wanaamini haikuwa bahati yao, walifanya kila kitu lakini bahati haikuwa kwao. Wapi Simba wanapokosea kuvuka katika hii hatua ambayo wameonekana kumaintain kwa muda mrefu?
Tunaweza kuwapongeza Simba kwa kucheza vizuri, lakini hatuwezi kusema wamekufa kiume. Mimi kidogo natofautiana na watu kwa sababu hauwezi wewe mwanaume kila siku unafia msingini kabla ya kuvuka kuingia nyumbani kwako. Kila siku ukiishia kwa sababu sisi tumekufa kiume. Kila sasa sisi tumekufa kiume. Unajua kwa nini Simba wanashindwa kurekebisha? Wamefika makundi kwenda robo finali Champions League wameishia pale pale. Kwenye kombe la shirikisho wameishia pale pale. Champions League tena wamerudi wameishia pale pale. Well, walikuwa wanacheza na timu ngumu. Walikuwa wanacheza na mabingwa wa Afrika, si ndio? Ni timu kubwa, lakini Simba ukiangalia ile mechi walikuwa wameishaingia, naweza kusema kwenye nafasi ya kuweza kuvuka. Lakini Simba imekuwa ni timu ile ile inakosea kila siku. Wanakosea nyumbani wakipata nafasi hawaitumii, au wanakosea ugenini. Na kukumbusha kwenda walivyocheza na Kaizer, wamekwenda kufungwa bao 4, wewe unakumbuka. Walikuwa na nafasi ya kufungwa labda ingewezekana bao moja mbili, afu akarudi kuongeza ku equalize wakafanya vizuri zaidi. Lakini hata walivyokuja hapa walikuwa na uwezo wa kushinda bao 5, lakini pia wakapoteza nafasi nyingi sana. Wakasema wamekufa kiume, si ndio? Leo safari hii walivyokuja Wydad hapa walikuwa na uwezo wa kuwafunga bao 3, lakini Simba hawakufanya hivyo. Wamekwenda kule moja moja wamefungwa, imekuwa 1-1, wamekufa kiume. Sasa mimi nilikuwa nafikiri Simba wanatakiwa kubadilisha mentality ya kufa kiume, waende wakafie finali, kwa sababu Simba ya mwaka 74 imeshafika nusu finali. Haiwezekani Simba ya miaka 2000 ikashindwa kufika hatua hiyo, na katika ubora walionao, katika huduma wanazopata, katika kiwango cha huduma na ubora wa timu yao. Kwa mimi naamini kabisa safari ijayo Simba wabadilike, wabadilishe mentality inapofika kama wamefika kwenye hatua hizo. Mechi wanaanzia nyumbani au wanaanzia ugenini, Basi wahakikisha wana hesabu za uhakika. Yanga imeweza kushinda ugenini, tumeona kweli ni Confederation Cup, sio ngumu kama Champions League, lakini msimu uliopita Simba na yenyewe Confederation Cup hiyo hiyo walishia hatua gani? Robo finali. Leo wenzao wamevuka. Nilikuwa mara nyingi sana mimi nasema Yanga wanapaswa wajifunze kwa Simba kwenye michuano ya kimataifa, lakini kwenye hili la kuvuka kwenda nusu finali, Simba na wenyewe wajifunze kwa Yanga.
Quality ndio inaenda kuamua kwa upande wa Simba kushindwa kufanya vizuri.
Quality wanayo, lakini mipango sahihi. Unajua wakati mwingine unaweza kuwa na bunduki na risasi 30 afu kalenga ukapata moja tu, na mwenzako ana risasi mbili akalenga akapata zote.
Kuna watu wanahisi kama uongozi wa Yanga una bahati ukilinganisha na uongozi wa Simba ambao wameonekana wana mizizi kwenye soka la Afrika. Tukimwangalia Salim Try Again na timu yake wote wako hivyo. Huku Engineer Hersi anaonekana ni kama bado anaendelea kujitafuta, kuchomeka mizizi yake. Wanaamini Yanga ni bahati kufika pale, wala na si mipango mikakati ya uongozi wao.
Ingekuwa bahati na inafanya watu wapate maendeleo, mimi ninaamini tungekuwa tunalala nyumbani tu afu tunasubiri upate bahati yako. Ukiamka asubuhi ukifungua geti unaokota hela unarudi ndani unalala tena, si ndio? Ni mipango, watu wanafanya kazi, makocha wanaifanya kazi yao, wachezaji wanajituma na wanafanya kile ambacho wanapita kwenye plani ambayo wamejipangia. Tukisema bahati, maana tutakuwa tunawaondolea kama hakuna wanachokifanya, badala yake wanategemea bahati. Badala yake mimi nafikiri tuwapongeze kwa hatua waliofikia. Tuone kwamba wana nguvu wanaifanya, kuna effort wanaifanya, wadhamini wao mfano SportPesa ambao wamewapa fedha nyingi kwenye udhamini, kuna wadhamini wengine wasaidizi pia, uongozi wao, benchi la ufundi, kocha na makocha wengine, tuwapongeze. Lakini tuwapongeze mashabiki wao wanaokwenda kwa wingi uwanjani kuwaunga mkono. Wanaifanya kazi yao vizuri. Ukitaka kuwapongeza, nafikiri utawatamanisha na wengine waweze kujituma na kuangalia wao wanapita wapi. Lakini ukisema ni bahati, basi hao kina Singida na kina Azam na wenyewe watalala, watasubiri bahati.
Tulipiga story kuhusiana na umeme kukatika katika mchezo wa Tanzania dhidi ya Uganda. Ukamtetea meneja, ukasema kwanza aachwe kwa sababu ni mara ya kwanza. Imejirudia kwenye mchezo mkubwa mwingine, Yanga dhidi ya Rivers, umeme unakatika. Tatizo ni lile lile. Kwako unadhani wapi tunakosea? Lakini pia statement imetoka, mechi zitachezwa saa 10 kamili za jioni katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Sababu ya meneja au sababu ya umeme?
Watu 7 wamesimamishwa, kwa hiyo hiyo ni statement ya mechi kuchezwa mchana.
Unajua ndio shida hizi za mambo ya serikalini. Unasikia watu wamesimamisha, kwa nini hawajawafukuza? Wangewaondolea mbali. Unajua uchunguzi wa nini? Kwa nini umeme umekatika mechi ya Taifa Stars imepita hata mwezi mmoja?
Hapana.
Bado inakuja mechi nyingine kubwa, umeme tena unakatika. Kuna viongozi wa serikali pale, wachezaji, marefa, makocha, mashabiki, unahatarisha usalama wao. Lakini taifa letu tunalitangaza vipi? Leo sifa ukiangalia Uganda uwanja umefungiwa, sio Kenya wamefungiwa jana na FIFA, Rwanda hawana uwanja wa kucheza nani size yetu sisi. Yaani unajua hii Afrika yote mashariki hiyo hatuna. Tuna uwanja wa kwetu. Ndio jicho la kila mtu. Na kuna watu wanataka kuja kuchezea pale wamekataliwa. Lakini leo tena inarudia, ni mtu mmoja, makosa yale yale yanafanana. Shida nyinyi sisi Waswahili kusema hivi, Saleh anasema watu wafukuzwe kazi kwa sababu unajua yeye watakula wapi kama yeye ameshindwa kutekeleza kazi yake, hajui watoto wake watakula wapi. Yeye alikuwa halifikiri hilo. Yaani aliaibishe taifa kwa sababu watoto wake watakula wapi. Unajua ni vitu mimi vya ovyo sana, mimi vinanikera sana. Nakereka sana. Na bahati kwa sababu uwanja tu ni wa serikali, lakini kama ni wa mtu binafsi, mechi inaisha na wale kazi inakuwa imeisha. Kwa sababu ni watu wameshindwa kujitambua. Kweli mimi nilitetea mara ya kwanza, lakini ile ilikuwa ni mara ya pili. Kama unakumbuka kabla ya hapo, kama unakumbuka kuna mechi na Cape Verde tena. Ilitokea hiyo, nafikiri watu wamesahau tu. Simba Al Masry pia wewe. Sasa itakuwa itaendelea mpaka lini? Mara wanasema si generator si imeishiwa mafuta. TANESCO wakawahi kutoa statement yao kwamba wao hawahusiki. Na mimi nafikiri ndio kwangu mimi toka nizaliwe ndio the fastest statement imetolewa na TANESCO. TANESCO hawatoagi taarifa yao mapema vile, hata umeme ukatika tena watu, na ukiwapigia saa zingine wale watu wa customer care wanakuwa jeuri na wakorofi. Lakini jana ile kwa sababu ilikuwa liwahusu haraka haraka, wakaandika statement yao wakaimimina pale. Sasa na TANESCO pia tunawapa ujumbe. Siku nyingine kuna matatizo basi wao wanawahi wanatuambia kwenye statement kama za waliotoa jana. Sio yani utakuwa unafikiri wasubiri umeme ukatike waandike. Kwa hiyo kitu hicho kifanya jana wa viongozi wa uwanja wa Taifa kwa kweli ni cha aibu. Mimi kwa kweli kwa sababu ninaona kusema ukweli ni sahihi, mimi watanisamehe. Mimi nilikuwa nafikiri wale wanatakiwa pale uwanja wa Taifa waondolewe, walete watu wengine ambao wanaweza wakaziba makosa yao yale. Kwa kipindi cha makosa yaliyotokea na yalivyojirudia, inaonyesha kabisa hata kama watarudi na uchunguzi wao utakamilika, hawa watu hawawezi tena kuisimamia hiyo. Kwa hiyo mimi naamini kuna uwezo, lakini hapa niwakumbushe, Hapa naongea na watu wa wizara sasa. Yaani hii hapa nafikisha ujumbe wangu kwa waziri mama nani Pindi Chana, lakini rafiki yangu mwana FA, lakini Yakubu katibu mkuu ambaye kati ya watu mimi naona wachapa kazi na wenyewe pia tena sana muelewa kweli kweli, kwamba niliwahi kusema hivi viwanja vinapaswa wapewe wataalamu wanaoweza kufanya usimamizi sahihi. Ikiwezekana wao wauendeshe uwanja alafu wao wanailetea serikali mapato kulingana na maelewano. Kama imeshindikana kupata humu ndani Tanzania, basi tupate hawa watu wataka kutoka nje ya Tanzania. Inawezekana hawa walio Tanzania watajifunza ndani ya hawa. Baada ya miaka 5 labda hata wakiondoka hawa, tunaweza tukatumia kampuni ya wazalendo au wazalendo waliojifunza kupitia hizo kampuni. Mimi naamini haya mambo hayatakuwepo. Lini umesikia mambo ya taa umeme kukatika kwenye uwanja? Lini wewe umesikia? Mambo yalishapitwa na wakati haya. Kuna siku sisi tutaambiwa sijui nini, labda tutafika hapa tutaambiwa nusu uwanja goli moja alipo. Kwa hiyo mimi nilikuwa nafikiri walifanyie kazi ili hawa washughulikiwe, baada ya pale waangalie watu sahihi wanaweza kuja kufanya hiyo kazi.
Michezo kuhamishwa sasa, baada ya kucheza usiku, sasa hivi michezo itakuwa inachezwa saa 10 ili kuepusha hili. Wako sawa?
Hawapo sawa. Hawapo sawa. Hata waliohamisha na wenyewe wameshindwa kulishughulikia hili swala. Ilitakiwa kuchukua hatua kwa maana ya kuwashughulikia wale na kupata watu sahihi wa kuendesha. Unajua hapa kilichotokea hatujalishughulikia tatizo, tumelikimbia tatizo. Kwa maana yake sasa tutachezesha mchana, zile taa basi wazitoe tukamulikie kule wanyama, kwa sababu kama taa zitakuwa ziko pale tunaogopa yani hebu imagine uwanja una taa zake, una kila kitu, majenereta yapo. Yani hapa sasa hivi tunaogopa watu tu wa kuoperate hawatakuwa sahihi, kwa hiyo tumeamua mechi zichezwe usiku. Ule uwanja uliwekewa taa za nini? Kwa hiyo kuna tatizo pia kwenye ushughulikiaji wa hili swala. Labda ndio hivyo, ikiwa mambo yatakuwa yanakwenda taratibu na kishikaji na nini sawa, lakini itakiwa wawekwe watu sahihi, mechi ziendelee kuchezwa usiku, akitokea mwingine amerudia wajibisha. Lakini kisahihi kabisa wawekwe wataalamu ambao wanajua uendeshaji wa viwanja. Niliwaambia nimekwenda Morocco hivi karibuni, nimetembelea viwanja kadha wa kadha kama viwanja vitano. Kila kiwanja kuna kampuni maalum na kuna kampuni moja inaendesha viwanja viwili na nyingine viwili na moja ya peke yake. Kampuni za kimataifa zinazoendesha viwanja wanajua viwanja vinafanyiwa nini, nyasi zinatunzwaje, nini. Wao ni wataalamu wa hiyo kazi, wao ndio wapewe waendeshe uwanja. Tuachane na haya mambo, kwa sababu huyu bwana amekaa wizarani siku nyingi, anajua sana, toka anajua Simba na Yanga si toka mwaka gani, basi ndio anapewa hiyo nafasi. Nafikiri tungeacha hayo mambo tukabadilika.
Tumalize statement ya